Tuingie katika masuala ya tunzo na
Naam.
uwezeshaji kama wanawake. Kama ni mshindi wa First Princess na Miss Charity 2023 katika mashindano ya Africa UK and IE, ulijifunza nini kuhusu uwezeshaji wa wanawake na jamii, na je, mafanikio haya yameathiri vipi mtazamo wako wa maisha?
Kusema kweli, nitaanza kwanza na kusema kuingia kwenye tuzo la kuwa mshindi wa First Princess na Miss Charity, mi haswa haswa of course nilikuwa nikitaka niwe ndo top malkia, but ndo hivyo. Na nasema nitajaribu tena. Kwangu mimi ni tamat ambayo ndo nayo itaka niifikishe, lakini mi haswa ndoto yangu kutoka na mdogo ilikuwa nikitazama Miss World. Kwa hiyo Miss World ndo ilikuwa ndo top dollar niseme, lakini ndo hivyo maisha yanakupeleka yanavyokupeleka. Pia si kuweko kwenye sehemu zilizokuwa zingeweza kunifikisha huko. Of course mi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo mambo kama haya yanakuwa yanaonekana, unaenda kuuza sura, unaenda kuonyesha mwili, ushaona. Kwa hiyo mi kuingia kwenye mashindano haya pia nilikuwa nikitaka kuonyesha wanawake wengine kuwa unaweza kuingia kwenye haya mashindano na bado ukawa na stara yako, bado ukawa na heshima yako. Na ndio maana watu wengi wananiuliza, lakini wewe umekulia Kenya, kwa nini hukuwakilisha Kenya? Kenya wapo wengi ambao wanaweza kuwakilisha, lakini Zanzibar sio aglabu ukasikia mtu kaingia kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesisitiza nitaingia kama Mzanzibari, na nitaingia kama Mzanzibari kuonyesha tamaduni zetu na pia kuonyesha mimi kama mtoto wa Kiislamu au mwanamke wa Kiislamu naweza kuingia kwenye mashindano haya na bado nikajirepresent mimi kama mwanamke nilokuwa Muislamu na nina stara yangu.